Nataka nichukue hii nafasi niwasalimie nyote ambao munanisikiza. Kwa majina yangu ninaitwa Overseer Elias Gitonga wa kanisa la Christian Foundation Fellowship, na ninataka niwaletee neno ambalo ninaamini ya kwamba litawabariki na litakuwa msaada mkubwa sana kwenu. Na siku ya leo ninataka kuongea juu ya mtumishi wa Mungu. Na siku ya leo tutaangalia in the book of Isaiah. Isaiah chapter 42. Hapo ndipo tutaangalia neno la siku ya leo. Na Biblia inasema Isaiah 42, tazama mtumishi wangu. Maneno ambayo nimesoma ni Mungu anaongea, na anaongea kumpitia Isaya. Na Mungu anaponena kumhusu mtu ambaye anamtumikia, huwa ananena, anamuita mtumishi wangu. Hivyo ni kusema ya kwamba watumishi wako na mwenyewe, na mwenye watumishi ni Mungu. Hiyo ni kusema kwa lugha ya Kiingereza, God owns them. God owns his servants. Hao watumishi ni wa Mungu. Watumishi ijapokuwa huwa wanawatumikia watu, lakini ni wa Mungu, ni wafanya kazi wa Mungu, ni chombo cha Mungu. God owns them. Kwa hivyo ukiona mtu yeyote ambaye anamtumikia Mungu, ujue ya kwamba ni wa Mungu. God own him or her. Na kuna mahali pengine Mungu akiongea kumpitia Paulo alisema in the book of Romans chapter 14 and verses 4, akasema, wewe unani unaye mhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa hivyo hakuna haja ya kuhukumu mtumishi wa mwingine, hakuna haja ya kumhukumu mtumishi wa Mungu. Ako na mwenyewe, na mwenye watumishi ni Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba kwa Bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka. Kwa hivyo machoni pa Mungu mwenyewe ndiye anaweza amua kama amesimama au ameanguka. Ngai niwe ũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa ndungata yake ĩgwĩte na rĩrĩa ĩrũngiĩ. Na Bible inaendelea kusema ya kwamba naam, atasimamishwa kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Kwa hivyo mtumishi anaweza onekana kama ameanguka, lakini Mungu huwa anasimamisha mtumishi wake, anaweza kuwasimamisha tena. Unaweza ona wakati mtumishi pengine ameanguka, lakini Mungu ndiye kumsimamisha tena. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba watumishi ni wa Mungu. Ndungata nĩ irĩ mwene, na mwene ndungata nĩ Ngai. Na kuwaonyesha kidole au kuwaelekezea kidole ni kama kuelekezea Mungu kidole. Kuwagusa ni kama kumgusa Mungu. Na kwa hivyo nyinyi ambao mnainuka kinyume na watumishi wa Mungu au na watu ambao wanamtumikia Mungu, Ninataka niwaambie ya kwamba watumishi wako na mwenyewe. Ndungata nĩ irĩ mwene ũrĩa ũmoragĩria. Na Biblia inasema ya kwamba tazama mtumishi wangu, Isaya 42 verse 1, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye. Biblia ya Kikuyu inasema ĩno nĩyo ndungata yakwa ĩrĩa ndirĩrĩire. Ũguo Ngai nĩwe ũtiragĩrĩra ndungata ciake. Rĩrĩa irathiĩ kũgwa, Ngai agacitirĩrĩra. Na we ndungata ya Ngai ũrathikĩrĩria, ndĩrenda gũkwĩra tiga nĩ Ngai ũgũtiragĩrĩra ũngĩanaharagana. Na ndĩrenda kũmũmĩrĩria inyuĩ mũtungatagĩra Ngai hamwe na niĩ, ndĩmwĩre o ta ũrĩa Ngai akoretwo amũtirĩrĩire mwaka ũyũ wa 2025, Ngai no agũthiĩ na mbere na kũmũtirĩrĩra nginya Dithemba ĩno. Gatagatĩ ka mbara nyingĩ, katikati ya vita nyingi, Mungu wetu atawategemeza, Mungu wetu atawashikilia. Kwa hivyo akasema ya kwamba nimtegemezaye. Akaendelea kusema mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye amemtumikia Mungu, anamtumikia Mungu, au mtu ambaye ameteuliwa, unajua kuteuliwa ni kusema ni kuchaguliwa. Kwa hivyo wakaashwa wengi, huyo akachaguliwa. Na Biblia inasema ya kwamba mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Kuna jambo Mungu aliona kwake likampendeza. Mungu alipendezwa naye. Na nĩkĩo no ũrore mũndũ ũguo uge ũmũmene ndungata ya Ngai, mũndũ ũtungatagĩra Ngai. No ndĩrenda ngwĩre harĩ ũndũ Ngai onire harĩ we, Ngai akĩmũthura. Ũgĩkenia Ngai, Ngai akĩmũcagũra. Ngai nĩ akenirio nĩwe. Ngai nĩ akenagio nĩwe. Harĩ o kaũndũ Ngai onaga gagakenia Ngai. Saulu kuteuliwa na Mungu, pengine watu wengine wangeuliza ni nini Mungu ameona kwa Paulo? Mtu mbaya, mtu ambaye ni muuaji. Lakini kuna jambo Mungu aliona kwake akapendezwa na yeye, na kwa hivyo akamchagua, akaasha watu wengi, akamchagua. Na kwa hivyo ukiona mtu anamtumikia Mungu, kuna watu wengi aliacha, akamteua, akamchagua. Ni yeye alimpendeza Mungu. Ni Ngai augaga ũyũ nĩwe wakwa wa gwĩthurĩra. Huyu ni mteule wangu, ni mtumishi wangu, nilipendezwa na yeye, ninapendezwa na yeye. Anaweza kuwa ya kwamba hakupendezi, lakini kuna jambo Mungu aliona kwake likampendeza. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimemtia roho yangu juu yake. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu ni lazima afaa ajiashirie kwa Mungu, ajiashirie kwa Mungu, roho wa Mungu awe juu yake. Ajiashirie kwa Mungu, ajazwe na roho wa Mungu mpaka roho wa Mungu awe juu yake. Biblia ya Gĩkũyũ ĩrauga atĩ nĩ ndĩmĩitĩrĩirie roho wakwa ũkamĩhuba. Ndungata ĩyo yakwa nĩ ndĩmĩitĩrĩirie roho wakwa ũkamĩhuba. Mũndũ wothe ũratungatĩra Ngai no nginya erekererie roho wa Ngai, erekererie roho wa Ngai nginya amũhube. Kuga atĩ no nginya erekererie roho wa Ngai amũhube nĩ kuga atĩ akunĩkwo nĩ roho wa Ngai, akontrolagwo nĩ roho wa Ngai, adraibagwo nĩ roho wa Ngai, nĩ ahubĩtwo nĩ roho wa Ngai. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu ni lazima ajiachilie Kwa Roho wa Mungu amjae mpaka aje juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema ya kwamba mstari wa 3, Biblia inanena kuhusu mtumishi wa Mungu, inasema hatazimia wala hatakata tamaa. Quality moja ya mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu hafai kuzimia na hafai kukata tamaa. Na kwa hivyo wewe mtumishi wa Mungu unayenisikia, unaweza kuwa unapitia vita nyingi, unaweza kuwa unapitia mahali pazito, lakini qualification ya mtumishi wa Mungu hafai kuzimia na hafai kukata tamaa. Yeah? Biblia ya Kiswahili ya Kikuyu inasema ya kwamba ndakorwo nĩ hinya, ndagakua ngoro, ndagakua ngoro na ndakorwo nĩ hinya. Maũndũ nĩ maingĩ ndungata ya Ngai magũtũma ũrwo nĩ hinya na ũkue ngoro na ũrekanie na ũtiganĩrie. No Bible ĩrauga Isaiah chapter 42 and verses 3 atĩ ndungata yakwa ndĩgakua ngoro, ndĩkorwo nĩ hinya na ndĩgakua ngoro. Ndakorwo nĩ hinya kana akue ngoro. Biblia ya Kiingereza inasema ya kwamba hatakuwa discouraged. Unaweza kuwa discouraged, lakini usikubali discouragement ikuzuie kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mstari wa 4, sio mstari wa 3, ya kwamba he'll not be discouraged. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, sijui ni nini unasikia, umesikia, usiwe discouraged. Don't be discouraged. Usikubali watu wa kudiscourage, wa kudiscourage. Usikubali mambo ya kudiscourage. Usikubali vita zikudiscourage. Hata wale mnainukiwa kwa mitandao, msikubali kuwa discouraged. Muondokee. Mtumishi wa Mungu hatazimia na hatakuwa discouraged. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema, turuke twende mstari wa 19. Quality ingine ya maana sana kwa mtumishi wa Mungu ili usiwe discouraged. Bible inasema ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumae? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Kwa hivyo quality ambayo inaweza kukusaidia sana kama mtumishi wa Mungu ni kuwa kipofu, ni kuwa kama kipofu na uwe kama kiziwi. Wĩtue ndũrona maũndũ mangĩ, wĩtue ta gĩtumumu, ta mũndũ ũtonaga maũndũ, wĩtue ta gĩtaigua, mũndũ ũtaiguaga maũndũ, ta mũndũ ũtaiguaga maũndũ. Ũgakorwo nĩ ũrona no ũhana gĩtumumu nĩ ta ũtonaga maũndũ. Ũgakorwo nĩ ũraigua no wĩ ũhana gĩtaigua nĩ ta ũtaiguaga. Na ndungata cia Ngai arĩa mũranjigua, nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte maũndũ maingĩ angĩ anyu, no mwĩtuei ta itumumu na mwĩtue ta itaigua mwenda gũtungatĩra Ngai. Ũngĩenda gũtungatĩra Ngai no nginya wĩtue ta gĩtumumu. Lazima ujifanye kama kipofu au kiziwi. Ukiona sana hautamtumikia Mungu. Ũngĩtua ũrona maũndũ mothe ndũngĩtungatĩra Ngai. Wone arĩa marakũhũra, wone arĩa magũcambagia, na ũngĩtua ũraithikĩrĩria maũndũ mothe ndũngĩtungatĩra Ngai.
Tondu nĩ ũrĩigua maũndũ makũ discourage, nĩ ũkuona maũndũ makũ discourage. Kwa hivyo Bible inauliza ya kwamba mstari wa 19 in the book of Isaiah 42, ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Kwa hivyo mtu wa amani, mtu wa amani, mtumishi wa Mungu anafaa awe mtu wa amani. Amani ni kitu ya muhimu sana kwa mtumishi wa Mungu. Na mtu wa amani, Bible imesema ya kwamba ni lazima awe ajifanye kama kipofu na ajifanye kama kiziwi. Wĩtue ũguo wĩritie ũtue ndũrona maũndũ, ũtue nduonaga maũndũ marĩa moru, na ũtue ndũiguaga maũndũ na ndũnyitaga maũndũ marĩa maragio matarĩ mega. Wĩtue ndũnyitaga ũkĩarĩrio ũru, wĩtue ndũnyitaga ũgĩcambio, wĩtue ndũnyitaga ũkĩigĩrĩrwo igenyo, wĩtue ndũnyitaga mĩario ya kũhũrwo, wĩtue ndũnyitaga na ndũiguaga. Bible inaendelea kusema mstari wa 20 unasema ya kwamba unaona mambo mengi, mtumishi wa Mungu, unaona mambo mengi. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu utaona mambo mengi, unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, yale ambayo unaona usiatie moyoni. Kama mtumishi wa Mungu, yale ambayo unasikia usiatie moyoni. Wewe concentrate na kazi ambayo umeitiwa. Concentrate na kumtumikia Mungu. Uone mambo mengi lakini usiatie moyoni. Usikie mambo mengi lakini usiatie moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Matũ nĩ mahingũku no titaiguaga. Ndungata ya Ngai, ukikosa hivyo hautamtumikia Mungu. Hautamtumikia Mungu. Usikie mambo mengi na uone mambo mengi lakini usiatie moyoni. Wekĩra maũndũ ngoro-inĩ ndwĩhota gũtungatĩra Ngai. Ũguo maũndũ mau wĩkĩrĩte ngoro-inĩ ũiguĩte ta ndungata ya Ngai, ningĩenda kiugo gĩkĩ gĩkũrutĩre wĩra. Maũndũ mau ũreke maume ngoro yaku nĩgetha ũhote gũtungatĩra Ngai. Ngoro ĩngĩihũra maũndũ matarĩ mega marĩa mũndũ aiguaga, mũndũ ũcio ndangĩhota gũtungatĩra Ngai. Na ndungata ya Ngai, tondũ nĩ mũiguĩte maũndũ maingĩ na nĩ mũkũigua maũndũ maingĩ rĩ, tigai kũmekĩra ngoro-inĩ. Tondũ nĩ mũkuona maũndũ maingĩ rĩ, tigai kũmekĩra ngoro-inĩ. Nĩ niĩ Overseer Elias Gitonga wa kanitha wa CFF Wiyumiririe. Ngai akũrathime, Ngai akũrathime mũno.